DALALI Maiko nipo tena Kigamboni na kuletea kiwanja ambacho kinauzwa. Hichi kiwanja kina ofa. Kiwanja kina ofa, ukienda ardhi unakiona. Umeona eh? Hichi kiwanja kina ukubwa wa square mita 600 na bei ni milioni 25. Kinatizama hii barabara hapa ya mtaa. Umeona eh? Hii ni barabara hii hapa. Hii ni barabara ya mtaa kama unavyoona, barabara kubwa kabisa. Hii barabara ni endelevu, inaendelea mbele kule. Hapa nipo viwanja vya kupima jamani. Kwa hiyo hichi kiwanja kina ofa. Na bei ya hichi kiwanja ni milioni 25. Mazungumzo kidogo yapo. Kiwanja kizuri. Hichi kiwanja kipo kilomita 1 kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa katika hii site. Kwa hiyo nakukaribisha sana mteja wangu ufike hapa ukague kiwanja hichi chenye ukubwa wa square mita 600 kwa bei ya shilingi milioni 25. Maeneo ni Kigamboni Geza Ulole, ni kilomita 10 tu kutoka feri mpaka kufika hapa katika hii site. Neighborhood kama unavyoona, neighborhood iko vizuri, mtaa mzuri kabisa. Mtaa umenyooka yani, umeona eh? DALALI Maiko anazidi kukuletea vitu vizuri kabisa kutoka Kigamboni, yani Kigamboni Geza Ulole, umeona? Neighborhood hiyo. Neighborhood iko vizuri kabisa yani, mtaa mzuri. Mtaa mzuri kabisa, hauna longolongo, umeona? Ni magorofa imechanganyikana na nyumba za chini. Nyumba nzuri kabisa, wamejenga watu kwa ramani, ramani ya kisasa kabisa kama unavyoona. Kwa hiyo kifupi neighborhood iko vizuri. Kwa hiyo hapa naenda kwenye mwisho tena kiwanja kule niweze kukuonyesha vizuri zaidi. Kiwanja hichi kina ukubwa wa square mita 600 na bei ni milioni 25. Kiwanja kinapatikana Geza Block, kilomita 1 tu kutoka main road mpaka kufika hapa katika hii site. Umeona eh? Kiwanja kina ofa. Kwa hiyo unapolipia hichi kiwanja, hati inatoka kwa jina lako wewe. Wewe ndio unakuwa mmiliki, yani mmiliki, kwa sababu bado hichi kiwanja hakijamilikishwa mtu, lakini mmiliki yupo ila bado hajapata umilikishaji. Ila dokumenti zingine pia anazo za kununua, zile anazo, na ambazo alizoanza kufuatilia process ya hati pia anazo. Umeona kiwanja kinaanza hapa, kiwanja kinaelekea huku, umeona eh? Neighborhood iko vizuri kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo kiwanja ni hichi hapa. Kiwanja ni hichi, kiwanja ni kizuri jamani. Kiwanja kipo viwanja vya kupima na kiwanja kipo kwenye process ya mchakato wa hati kama unavyoona, na huku unaelekea mpaka kwenye kile kimchanga unachokiona mbele pale, kamchanga kale. Hako kamchanga kuna beacon kama unajua kuangalia vizuri kale pale. Kwa hiyo hii ni square mita 600 iliyojaa kamili. Bei ni milioni 25. Kigamboni Geza Ulole. Jamani asanteni sana. Karibuni sana Kigamboni. DALALI Maiko niko kwa ajili yenu. Nitazidi kuwaletea viwanja vizuri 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 vizuri. Na imani nitawaletea kazi nzuri kupita hizi. Nitawaletea nyumba nzuri kabisa zinazouzwa. Nitawaletea mabichi ploti, nitawaletea mashamba. Lakini pia kama unauza nyumba yako usisite kunipigia simu. Lakini unapopiga simu hakikisha upo na document ambayo inakutambulisha wewe ni mmiliki. Kwa sababu hatupendi vitu vya longolongo jamani. Kwa hiyo karibuni sana, nipigie simu, nitakuja katika site yako kukagua site maeneo yoyote ya Kigamboni. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.